Mungu kutoka kitabu cha Zaburi ya 12 mstari wa 5 hadi ule wa 7.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kwa msaada wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Zaburi ya 12 mstari wa 5 mpaka wa 7. Kwa ajili ya kuonewa kwako kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Wewe Bwana ndiwe utakaye tuhifadhi, utatulinda na kizazi hiki milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ananiambia kwamba watoto wake wengi hawako salama.
Kweli salama.
Wako sasa, nataka kufanya uwe salama.
Amen.
Anataka uwe nini?
Salama.
Salama ina maana nyingi sana. Unapokuwa maskini, we sio salama.
Kweli.
Hauna kazi, sio salama.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Una mahangaiko mengi, sio salama.
Amen.
Anasema tazama, wamemfyonya. Wangapi wanakufyonza we? Wangapi wanakudharau? Bwana anakwenda kukunyanyua.
Amen.
Yaani ndivyo hivyo.
Amen.
Amesema Bwana.
Amen.
Amesema nani?
Bwana.
Maneno ya Mungu ni dhahabu kuliko hata fedha. Neno lake ni la thamani.
Amen.
Jiandae kulipokea likafanye kitu kwako.
Amen. Amen.
Tazama, rudi nyuma, ni wapi hapako salama, yeye atapafanya kuwa salama.
Amen.
Ninapokuwa sema salama, unaweza ukawa uko salama kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usifikiri mtu anaenda kwa waganga atakuwa salama, huyu hayuko salama.
Amen. Kweli.
Sasa Mungu anataka hata kama ulikuwa umekwenda kule, umemkimbilia, umekuja hapa, akakufanya kuwa salama.
Amen.
Pesa zikai, hauko salama.
Kweli.
Watu wengi ukisema salama wanafikiri usalama wa kulindana usiku na walinzi na mkuki na bunduki. Hapana, ni usalama katika roho, ambao ukiwa katika na usalama katika roho, mambo yako yatakuwa salama salama, yani yana ulinzi kwa lugha nyingine.
Amen. Amen.
Kama ni biashara ya kitumbua ina ulinzi, iko salama.
Amen.
Kama ni biashara ya chapati, nakwambia hazitachacha, hautapata hasara.
Amen.
Inakwenda kuomba usalama. Kwenye ndoa hakuna usalama, utakwepa usalama.
Amen. Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Hata kazini hakuna usalama, lazima utakwenda kuona usalama. Ni Bwana amenena mwenyewe.
Amen. Amen.
Anasema watoto wangu wamefyonzwa, wamefyonzwa. Kufyonza, si ndio?
Ndio.
Mdomo wangu sijui kufyonza, lakini labda ni jirani anaweza kufyonza, haifanye fyonza. Wengine wamefyonzwa na majini, wengine na shetani, wengine na miungu, wengine na madhabahu mbalimbali.
Kweli. Kweli. Kweli.
Nitakwenda kuzionyesha adabu yake.
Amen.
Umeshawahi kuonaga mtu anayekufyonza? Baadaye ukiwa vizuri ananyamaza kimya.
Amen.
Sasa kufyonza kiroho kuna mambo mengi wamekushughulikia mpaka sasa na wao utashughulikiwa.
Kweli. Kweli. Amen.
Hata ambaye ameifyonza Tanzania itakuwa salama.
Amen. Amen.
Itakuwa salama.
Amen.
Tena muiombe na nchi sana.
Amen.
Msione tu mara nyingine mnaona tu watu wanazungumza kama vichaa wanazungumza. Watu wengine wanalogwa.
Kweli.
Watu wanazungumza bila hekima, hata viongozi pururururururu nini nini. Hatujazoea Tanzania namna hii.
Kweli.
Ole wao, ole wao, nitapita eneo hilo.
Amen.
Kama ni viongozi wetu wanataka kuwa na hekima, kwa nini wengine hawana hekima? Alafu tunakuwa washabiki wa kijinga jinga hapa. Kanisa liko wapi lifanye kazi? Sasa hata kama kanisa lenyewe yako ya mashetani, kazi yake ni kufyonza watu tu, nayo yatafyonzwa na Bwana Yesu.
Amen.
Na kutia moyo, usiogope. Sawa sawa.
Amen. Amen.
Kufyonzwa kuko namna nyingi.
Kweli.
Watu wengine wanatafuta usalama kwa wachawi. Sasa si mtu anaenda kutafuta ndoa, anaenda kutafuta kazi. Sasa huo usalama wa shetani una mwisho wake na ni mbaya.
Kweli.
Unaharibu, unapurula, unakuteketeza. Na unaweza ukafikiri unakwenda kanisani wewe kutafuta, hapa si mahali salama, lakini hakuna usalama sehemu kubwa. Wewe utakutana na habari za kuleta pesa ndio uombewe, hakuna usalama hapo.
Kweli.
Unaenda kiimani, unamwomba Mwenyezi Mungu ukamwabudu. Haya, unaanza kuabudu sanamu mbao. Hujakutana na usalama, umekutana na uharibifu.
Kweli.
Imani yako inaharibika, inafika mahali unaomba huoni vitu, ndani yako kumeharibika, hakuna salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuja hapa duniani ili kufanya sisi tuwe salama, tunaomkimbilia Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu ukibaki na shetani hautakuwa salama.
Amen.
Ndio maana mwisho wake kuna jehanamu, kuna nini?
Jehanamu.
Sasa mpokee Yesu utakuwa salama, na utembee katika njia zake utakuwa salama.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ukiwa na Yesu unatembea kifua mbele, hakuna kitu kitakachokuwa mbele yako. Kama ni ulinzi uko na yeye full full.
Amen.
Sawa sawa.
Amen. Amen.
Watajipanga mara ngapi anawategua.
Amen.
Hakuna mtu anatakiwa kuwa mwoga hapa.
Amen.
Sasa watu wamekuwa sio salama. Vitu vingi sio salama.
Kweli. Kweli.
Ninakwambia hata mwili wako ambao hauko salama utakuwa salama.
Amen.
Au vipi?
Amen.
Lazima uwe salama. Pesa zako hazikai, ina maana sio salama.
Amen.
Lazima ziwe salama.
Amen.
Sawa sawa. Wengine hata usingizi hakuna, sio salama, utakuwa salama.
Amen. Amen.
Au vipi jamani? Sijui mnanielewa?
Amen.
Kwa hiyo Yesu ni mzuri sana.
Amen.
Tumezuia usalama wetu miaka mingi. Mimi nakwambia toka siku umezaliwa nitapita kwenye maombi.
Kweli. Amen.
Yaani mpaka huko kwenu kama walizuia usalama wako. Yaani hapo uliumbwa ili ukae salama. Sasa usalama wako ukaharibiwa. Umeenda kwenye miungu ukaondolewa usalama wako, wakakupa usalama wa miungu. Ndio maana unaambiwa lala chini ya uvungu. Endesha gari bila malapa. Ha? Tutakuwa sasa watu wa masharti masharti. Sitaki.
Amen.
Kile ambacho unakitafuta ukiona, ina maana hakuna usalama. Ninakuahidi ni kazi utaipata.
Amen.
Amesema waliowazoea kuwafyonza watakuwa salama sasa.
Amen.
Mstari ule wa tano. Kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji. Kwa kuhitaji sio mpaka umwe. Watu mnahitaji mahitaji makubwa hapa, au sio?
Kweli.
Lakini unashangaa unaugua, hitaji lako halitokei. Yuko anayekuonea Bwana, yeye atamfanya sio salama, utakuwa salama.
Amen. Shangilie Bwana Yesu.
Kuna watu hata wanafukuzwa kimawazo, unahama mbali, unapumbazwa ili usikutane na Mungu. Ninakwambia utakutana naye.
Amen.
Anasema sasa nitasimama kwa ajili ya kuugua kwa wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana. Bwana anakwenda kusimama mbele yako.
Amen.
Sasa na wewe umkubali. Umkubali.
Amen.
Bwana akisimama mbele yako, nani atakaa?
Hakuna.
Kuna pepo, unanyongwa na majini yamekuonea.
Hakuna.
Si unakuwa mnyonge? Mimi si mnyonge.
Kweli.
Walinionea zamani, sasa sionewi. Na mimi sitaki na wewe uonewe.
Amen.
Ni mpango wa Mungu kila mmoja awe na maisha mazuri tu hapa. Si kubaki na maisha ya kuonea wivu.
Amen.
Huyu amenunua basikeli unaanza kununa. Wewe umeshaharibikiwa wewe.
Kweli.
Nabaki na roho ya kilokole unakaa ndani. Wameshaugua, hawaombi kazi, hawaendi kutafuta kazi, analala mpaka asubuhi mpaka jioni. Bwana mwaminifu. Wewe umeshaonewa wewe kiakili na kifikra.
Kweli.
Biblia inasema asiyefanya kazi na niombe nitafanya.
Asile.
Lakini tuliharibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anarudi. Sasa akirudi akatuma watumishi wake. Sasa watumishi wamegawanyika, wako majangili, wako waizi, wako wa Mungu. Wa Mungu ni wachache sana.
Kweli.
Wanatumia jina hili hili. Shida kubwa ni kutafuta pesa. Yaani mpaka mimi natamani ingesema Mungu watu wasitoe pesa tena tu, kama umetutuma tuhubiri hivi hivi. Mimi nakwambia watu wangepona haraka sana. Kwa akili yangu ilivyokuwa ninaona. Kwa sababu wenye wa Mungu wa kweli wangebaki.
Amen.
Sasa humu ndio watu wanaibiwa nyota. Mtu anaenda kanisani ndio nyota imekwenda. Mtu anaenda kanisani anafanywa kafara namna gani? Wengine ndio wanastaafu wananyang'anywa mpaka SSF yote inachukuliwa namna gani? Sio Mungu huyo, ni mashetani mnaokutana nayo.
Kweli.
Mungu yeye ana kila kitu. Kama sema neno lake ni la muhimu, yani la thamani kuliko hata fedha na dhahabu.
Amen.
Akisema usimame, unasimama.
Amen.
Hatumii miti hata kuwekea hivi. Nguvu yake itakwenda kufanya kazi.
Amen.
Ninasema ninakwenda kuporomosha moto. Kila asiyekuwa na amani, amani yake itashuka.
Amen. Amen.
Amani itashuka. Ambaye si salama, hata shamba lako alizai litakuwa salama.
Amen.
Watoto wako hawawi na akili, ina maana wako salama, watakuwa salama.
Amen.
Nyumba iendelee, mimi nakwambia itakuwa inaendelea sasa.
Amen. Amen.
Hauwezi kusoma, utasoma sasa.
Amen.
Amesema Mungu sasa nimesimama.
Amen.
Amesema nimesimama.
Amen.
Amesimama kuanza kazi. Ni wewe mtumishi, utumishi wako uendi. Sasa amesimama, utakwenda. Ni wewe huwezi kuomba, Bwana amesema amesimama. Amesimama. Oh, unarushwa rushwa wote sasa Bwana anakutana nao. Na wewe uachane na tabia chafu chafu, maana anakuhitaji.
Amen. Amen.
Unapofanya uchafu, yeye unamweka pembeni. Na siku zote shetani akishakuona uko karibu na Mungu, anakutoa katika mpango wa Mungu ili akushughulikie sawa sawa.
Kweli.
Mwambie hapa hakuna mjinga hapa.
Hapa hakuna mjinga hapa.
Ni zamani Yesu ameenda mbinguni, ametuandalia makao.
Ni zamani. Amen.
Mimi nimepata neema ya kufika, ni mazuri sana.
Amen. Amen. Amen.
Wakati mwingine tu ananifungua kidogo nikumbuke, maana yeye ni muumbaji, akiamua anafunga sikumbuke kitu.
Amen.
Sasa akifungua ninakumbuka, maana akiacha wote hapo naweza nikachanganyikiwa hapa duniani, nikabaki kulia mpaka asubuhi, Mungu niondoke hapa, ni pabaya sana.
Amen. Amen.
Ninakwambia hapa ni pabaya hapa.
Amen.
Lakini sasa na usiseme kama ni pabaya usijenge. Lazima ufanikiwe, lazima uendelee.
Amen. Amen.
Mungu atakuuliza kwa nini watoto wako hawakufika mahali fulani.
Kweli.
Utamjibuje Bwana? Makosa si ya kwako. Pia ukikutana na mtumishi ambaye si salama, na wewe ndio utakuwa maisha yako si jinsi alivyo yeye.
Salama.
Kama si salama, anakufanya na wewe usikawa.
Salama.
Yeye ni mwizi na wewe unakuwa hivyo hivyo.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mchawi na wewe anakuambukiza uchawi, lakini wewe hujui.
Kweli.
Imekuwa ni hatari sana, mpaka neno la Mungu wamenyanyuka wanadamu ni watumishi ili kabisa kukuharibu wewe. Anachukua Biblia na kuambia fukia nyumbani kwako, huyo mtumishi sio salama. Kwanza anaua Mungu na anakuua wewe, hata kusoma la Mungu usielewe, alafu ameshakutoa kafara kwa mashetani, maana anaongozwa na shetani.
Kabisa. Kweli.
Na kuna uamsho tena ambaye si salama.
Kweli.
Hivi nikuulize, mwenye akili na waelewe, simama imara, yuko mtetezi Bwana Yesu, na ole wake anayesimama kwako.
Amen. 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 Amen.
Sibakizi, sibakizi, ni jini sibakizi, ni mizimu sibakizi, ni shetani sibakizi, ni ameshika mume wako mke wako sibakizi, ni ameshika kazi yako sibakizi, ni anachezea nchi yetu sibakizi.
Amen. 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 Amen.
Nakwambia kuna watu hata Tanzania wanaiombea mabaya, sitabakiza.
Amen.
Hii ni nchi ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Maana shetani pia anaomba, anamwaga makufuru, yatarudi mlangoni kwake, yatarudi nyumbani kwake.
Amen. Kweli. Kweli. Amen.
Kama mbaya iwe, kama mbaya iwe.
Mbaya. Mbaya.
Nilishakwisha kuambia Tanzania hamna nchi itakayoivamia na haitakuwepo.
Amen.
Nikamwambia huku ndani ndio kuna vimambo mambo.
Amen. Amen.
Sasa kuna wengine wanashirikiana watu kuleta vimambo mambo huku ili kuchafua nchi yetu, watachafuliwa na Bwana Yesu wenyewe.
Kweli. Amen.
Lazima uwe salama.
Amen.
Fahamu zimekuwa sio salama, unasoma uelewi, unapanga mipango hii hii haikai, hauko salama.
Kweli. Kweli.
Umeshakung'utwa. Mwezi inapita, kila siku nasema kesho kesho, sitaki, nataka hapa hapa,
Amen.
au sio?
Amen.
Nataka hapa na nitakuombea uwe salama, salama milele mpaka atakaporudi Bwana Yesu.
Hapa. Amen. Amen. Amen.
Mnanikwaza sana saa nyingine nyie. Mimi nataka muwe matajiri hapa kwa dunia nzima. Sitafurahi nikiona mtoto wangu yeye ndo tajiri mkubwa namba 2 namba 3.
Amen.
Japo watakuja wengine, kwa nini usianze wewe? Kuna watu hapa na hapa wamechelewa, watu hawapati kazi, unatakiwa una wafanyakazi 4,000. Lakini unajua na mimi jamani mimi sifai, sitaki hiyo imani. Mungu amekuandalia wewe ukaajiri.
Amen.
Mimi darasa la 7 siwezi. Hivi matajiri wa siku hizi si la 7 kushuka chini.
Ndio.
Kwanza wengine wamefika la 4, au sio?
Ndio.
Ndio wanaajiri wenye madigrii. Lakini sio kwamba usisome, usome.
Amen.
Sasa kuta mama amekaa tu. Mimi jamani, unatakiwa uajiri watu 40.
Amen.
Wanakaa nyumbani wanalala njaa. Bwana atakwambia talanta nilikupa iko wapi? Sasa umekuwa na roho ya kilokole.
Namsubiri Bwana kitandani. No. Namsubiri Bwana aje, atamtuma mtu. Wapi? Amekwambia? Wewe tembea uone mambo.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Hivi mimi ningekuwa nitumwa na Mungu alafu nilikuwa amenituma ndio ameniambia nakaa tu siombi namsubiri Mungu, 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 Mungu fundishe watu. Mngekuwa na kitu nyinyi?
Hapana.
Sinafanya kazi.
Ndio.
Sinaomba.
Ndio.
Sinaimba.
Ndio.
Sinaonyesha njia.
Ndio.
Akili, ufahamu unafanya usiwe salama.
Kweli.
Sasa usipokuwa salama, nani atakukubali wewe?
Hakuna.
Vitu vitakukataa. Lakini wapo wanaofanya watu wasiwe salama. Ndio maana hata katika nchi unasikia kuna watu wanaitwa polisi ili kutulinda usalama au wanajeshi, au sio?
Ndio.
Na kiroho wako malaika kwa ajili ya kutufanya tuwe salama.
Amen.
Lakini pia kuna majini, kuna mapepo, kuna mashetani, kuna wachawi, kuna mizimu ya kufanya maisha ya watoto wa Mungu yasiwe salama. Na zaidi yuko mpinga Kristo kuhakikisha maisha ya watoto wa Mungu yasiwe salama.
Kweli. Salama.
Sasa wewe unakwenda kwenye nyumba ambayo sio salama, ile madhabahu itaondoka na wewe na mikosi na kila kitu, unakuwa sio salama.
Kweli.
Ndio maana watu wengi ni Wakristo lakini wanateseka. Choka mbaya, choka choka choka. Nikisema choka mbaya, bora aliyechoka kulima. Amechoka maisha mpaka sura, mpaka nguo inatoboka.
Kweli.
Tena ukicheza ukimfungua suruali barabarani, mguu brown, mguu nyeusi. Na imetoboka mbele, ni matundu makubwa. Nakwambia Bwana mwaminifu. Mvue nyumbani kwako viatu mvue. Anaingia tu ndani, maana akitoa soksi dole T. Hayapo.
Yapo.
Sasa tunafundishana, tunaelezana ili ukavuke jamani.
Amen. Amen.
Hizi nafasi za makazini ni za, yani priority ya kwanza ni watu wa Mungu.
Amen.
Lakini leo hii ni wachawi ndio wa kwanza.
Kweli.
Hapa hakuna atakayekaa mbele yako. Mimi nakwambia kuanzia sasa amua.
Amen. Amen. Amen.
Kuanzia sasa fanya nini?
Amen.
Kama mimi alivyo mchawi akae mbele yangu, mpinga Kristo akae mbele yangu, kuzimu ikae mbele yangu, makadhalika akae mbele yangu, ni mimi na Yesu tu salama salama salama.
Amen.
Utakapokuwa salama, watakutakia mabaya, unashangaa unadunda na Yesu.
Amen.
Wakikuwa uko salama, ndoa yake ataachwa, unashangaa unakumbatiwa na mume wako.
Amen. Amen.
Yani hao wanazaa watoto wazuri, ndio unazaa sasa kingine kina manywele bwabwa.
Amen.
Nyumbani kwake analalia godoro chini, wanashangaa kitakuwa nani sasa?
Amen.
Alikuwa na ng'ombe mbili, wanashangaa na za kisasa zinaungana sasa.
Amen.
Huyu fundi cherehani amezoea kushonaga tu viraka, atashangaa sasa unapanga mabando.
Amen.
Sawa sawa, ndicho kitu Mungu ameniambia.
Amen. Amen.
Sitanyamaza tena Hebron.
Amen.
Sitanyamaza, na ameniahidi, na inaanza katika madhabahu hii.
Amen. Amen.
Kila muumini popote duniani, Mungu hatanyamaza. Maana mimi ndiye kuhani mkuu.
Amen. Amen.
Matawi yote hata nyie hivyo, wawe Uingereza, wawe Tanzania, wawe Kongo, yoyote, Mungu hanyamazi tena.
Amen.
Utakuwa salama.
Amen.
Magonjwa yanatoka, unajikojolea.
Amen.
Kuna watu ninaona wanachoma choma kama viwembe, majini toka.
Amen. Jina la Yesu potea.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Tumbo lako zai haliko salama, litakuwa salama.
Amen.
Sawa sawa. Kuna watu wana vitambi vya mawe, vitatoka, unakuwa fresh.
Amen. Amen.
Kuna wanawake wana vitambi hapa kama nguruwe, na hata akitaki hata afanye mazoezi ya kitoki, kumbe wamekuharibu tumbo lako, litakuwa modo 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 modo. Kama mguu uko salama, ndio maana utaenda kutafuta za Kichina manailoni huku. Namna gani? Sasa wewe umeolewa, yule bwana ameona hivi. Alafu sasa umeingia ndani. Umefunga harusi. Mbona bayuwayu? Hayapo. Na wanaume wako tena wanavaa masponji ya Kichina huko na kuwa hii. Sasa ameingia na unatibi nini? Anaanza siko vizuri, ni pressure za ndoa.
Nitagain tu. Wapi? Hauko salama. Kama ni mashavu, acha Bwana akupe. Kama ni mdomo mzuri, hata mdomo unaharibiwa.
Amen. Kweli.
Meno yanaharibiwa, nywele zinaharibiwa. Wanabaki nywele zako nzuri, sawa, zisifu kwa uzuri, lakini unahitaji wewe Bwana nimwagie basi. Ni kuna watu wamefanya hapa nywele kipilipili.
Mwagie.
Hakuna kunyanyuka nywele, utaringa sana. Mimi nakwambia utafurahi sana.
Amen.
Kuna watu wameonewa kupewa manager na udirector. Mimi nakwambia Bwana amesema.
Amen.
Nawaambia kuna watu 34, 35, 37, 47 sehemu mbalimbali hapa. Mungu anabadilisha sasa hivi. Enough is enough. Enough is enough. Mwache tu.
Amen.
Bonge, mwache huyo, mwache.
Amen.
Mwache, Bwana anafanya kazi.
Amen.
Wamemuonea sana huyu mtoto.
Amen.
Sikubali.
Amen.
Si nyamazi, Bwana amesema.
Amen.
Kuna watu wameonewa hapa mpaka macho yamekuwa hayaoni, yataona. Ninawachoma. Mliokuja naye msiogope. Relax bwana. Usiwe na uchungu, wewe furahi, Bwana anafanya bonge.
Amen. Amen.
Kuna watu wameshaonewa, wamepewa tiketi ya kifo, anatembea kumbe amekufa. Nasema hapana.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea uponyaji.
Mambo ya kutembea box hapana.
Amen.
Umekutaka gari kule kokorokoni halina injini, ndio mwanadamu amekuwa hivyo. Nje mzuri, ndani dash. Nitawachambua chambua.
Amen. Amen.
Na wengine wamelaaniwa hapa. Tuone ujasiri kwangu umeondoka, nione utafika wapi. Mimi nakwambia yuko Mungu anakufanya salama. Yuko Mungu atakufanya salama.
Amen.
Amenifanya mimi kuwa salama.
Amen.
Ninakupa ushuhuda. Kama ni vita nilivyokutana navyo mimi, niangalie nilivyo hivi. Huwezi amini, ingekuwa mtu mwingine angekimbia kazi ya Yesu. Lakini niko salama.
Amen.
Sikimbii hapa hapa. Uwezo upo, nguvu iko, mamlaka yapo, ubabe wa Yesu ninao, na wa kukushughulikia wewe na kukuombea wewe.
Amen. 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 Amen.
Why are you worried?
Amen.
Why are you worried? Una worry nini? Una tatizo lolote ni kazini, nikimbilia hapa niambie.
Amen.
Usikae kimya ukakaa nyumbani unaniuzi.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Hata kwenye gari nikimbilie, hapana baba.
Amen.
Unakaa kimya namna gani? Usikae kama yatima.
Kweli.
Mimi siangalii pesa zako, siangalii mikungu yako ya ndizi.
Amen.
Ninaangalia maisha yako yaende juu. Mimi ni wa kila mataifa, kwa Wahindi, kwa Wachina, kwa kadhalika, kwa kila kabila.
Amen. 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 Amen.
Nataka tuende mbele.
Amen.
Maisha yako ambaye safari yako imeharibika, nataka ikawe salama. Yeah. Ni biashara yako na kipawa Mungu amekupa.
Amen.
Wewe una kipawa lakini uchielewelewi, hakiko salama. Bwana asema kitakuwa salama. Yes.
Amen.
Kabisa.
Amen.
Usilie tena.
Amen.
Enough is enough. Bwana anasema yatosha, wamekuonea.
Amen.
Yatosha, wamekuonea.
Amen.
Yatosha, wamekuonea.
Amen.
Watu wanaonewa mpaka kwenye maombi. Leta pesa za maombi. Umeonewa na mashetani. Nimekuja kutengua. No, no, no. Hao ni waoneaji. Hao si watumishi wa Mungu wanaochukua pesa. Mungu wa kweli anasema toa bure, nimekupa bure.
Amen.
Nataka uelewe. Wako watu hapo wanadaiwa na waganga, wameliwa makuku, wameliwa mapesa. Mimi nakwenda kushughulika nao.
Amen.
Wameonea uchumi wako wataachia. Na usirudi tena huko katika jina la Yesu.
Amen.
Iwe ni malango ya kuzimu ya kuonea, nitayashughulikia.
Kwa jina la Yesu.
Usiogope, mishale yote mimi nitashughulika nayo. Madhabahu ya Yesu ni Bwana itawamaliza.
Amen.
Kuna watu wameonewa, hata kupika hawawezi, hata kupasi hawawezi.
Kweli. Kweli.
Jamani, ni mdada mzuri ajua hata kukaanga kitunguu. Usimcheke, ameonewa.
Kweli.
Ameonewa.
Kweli.
Anapiga tu rojo rojo, toro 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 pa.
Mpe pasi hapa, pasi panga hapa, lala huku. Walete hapa, Bwana atafanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanaonewa. Maisha yako ni mengine, lakini umeonewa, umeshushwa mengine.
Kweli.
Amenena mwenyewe. Haleluya. Jiukitaza. Maana yake ni hivi, kila kitu chako leo utakiona.
Amen. Amen.
Si utatazama hivi unang'aa, ni kazi utaiona, ni mke ni mume, kama ni miaka miwili au miezi ijayo utamwona sasa.
Amen. Amen.
Kama ni utajiri sasa utamwona sasa. Ni wokovu wako utauona sasa. Ni ushindi wako utauona sasa. Ni uzima wako ulikuwa uone utauona sasa. Oh.
Asante Yesu.
Ndiyo maana naniambia, nilipokaa nimekaa kwenye kiti, kawa nasikiliza maelekezo, wimbo unashuka mbinguni, maana naongozwa, malaika wanaletea Gabriel, naambia amenena mwenyewe, haleluya. Yaani ipo kuna kitu kinafanyika kwako, utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama maisha ya Mungu, tazama kazi zako, tazama maadui wanaona. Yesu, Yesu.
Naomba mkae.
Haleluya.
Amen.
Nataka uanze kuwa fresh.
Amen.
Wakati nikianza maombi kinaingia fresh fresh.
Amen.
Sawa sawa. Kwa sababu kuna mioyo mingine yani ni migumu, nataka ilainike.
Amen. Amen.
Sasa Mungu ameumba mawe, bado unaweza kuyeyusha. Sembuse wewe, atakubadilisha.
Amen. Amen.
Atakubadilisha. Uwe na akili na uwe mjanja.
Amen. Amen.
Ufanikiwe na ukatawale.
Amen.
Si ukawe chuma ulete watumishi wanaokufanya peleka maziwa tu, wewe peleka mshahara wako, sitaki hiyo mambo hapa, au ni waizi, achana nao.
Kabisa.
Tumeumbwa hapa kutawala.
Amen.
Uwe na maisha mazuri.
Amen.
Watu wengine hata imani zao zimeharibika.
Kweli.
Akishika la milioni anapeleka kwa mchungaji, yote analala njaa. Namna gani?
Haifai.
Mungu atakuuliza sura, kwa nini imekongorokoka?
Kweli.
Kwa nini imekongorokoka?
Kweli.
Namna gani? Hakuna kulogwa tena.
Amen.
Hakuna mtu mwenye akili timamu jamani, hawezi akauza nyumba alale njaa ampe mchungaji.
Amen. Kweli. Kweli.
Hii ameshamalizwa huyu.
Kabisa.
Amefanyaje?
Amemalizwa.
Anakuambia nikaongea na Yesu nikaenda mbinguni. Alafu anabatiza ubatizo wa kisima. Yesu anaushirika na huyo mtu.
Hapana.
Nikaongea na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko wapi mkataa ubatizo wa kisima au ubatizo wa maji kikombe? Ubatizo sio salama wengi.
Kweli.
Pata wa mtoni.
Amen.
Acha kubatizwa ukiwa mtoto mdogo, umeshakuwa salama.
Kweli.
Ndivyo wanadamu wanavyotumiwa, na shetani anatumia hivyo hivyo, na Mungu anatumia hivyo. Na imeruhusiwa demokrasi. Unataka kwenda na Mungu, twende. Unakaza kichwa ngumu, yanakusubiri.
Kweli.
Sawa sawa. Na wao wanaomba, na wao wanatoa sadaka, lakini watazama jina la Yesu inakuwa ni miungu.
Amen.
Imani zimechukuliwa na miungu. Maisha yamemezwa. Unaambiwa uende uwe salama na neema. Una neema ya miungu. Toka lini kwenye kisima, ubatizo wa kisima kwa kuna neema, kuna nini? Kuna baraka za Mungu. Kaa kwenye njia salama.
Amen.
Kaa kwenye madhabahu salama.
Amen.
Maisha yako yatakuwa salama. Na unapokuwa mwaminifu na yeye, yani unazidi kuwa salama salama salama.
Amen. Amen.
Jina lako litakuwa salama.
Amen.
Wachawi wakipeleka siku kwenye ramli wanapigwa wao.
Amen.
Sasa ukichukua picha wala unamalizwa. Zamani walizoea, sasa mimi wameshanikoma siku nyingi.
Amen.
Ramli hainipati. Nasema wazi, wakatafuta hata waganga waite. Kwanza yeye anafanya ndo anadumbukia kwenye karai huko. Au yeye anazungumza tu anakuwa kichaa. Maisha yamechafuliwa hapa.
Kweli.
Yamechafuliwa. Miguu sio salama, matumbo sio salama, akili sio salama. Yaani zinafikiri negative badala ya positive.
Kweli.
Yaani akili imekuwa sio salama, inafikiri kufeli, kushindwa, kushindwa. Sisi tumepewa kushinda.
Amen.
Vipi jamani? Sigombi. Amen. Amen. Taishi kita. Amenena. Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua.
Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua.
Ninamkataa shetani na mambo yake yote.
Ninamkataa shetani na mambo yake yote.
Ee Bwana Yesu, ninashukuru kwa neno lako ya kwamba sasa utasimama, utanifanya kuwa salama.
Ee Bwana Yesu, nashukuru kwa neno lako ya kwamba sasa utasimama, utanifanya kuwa salama.
Nimeteseka muda mrefu, wewe wajua zaidi.
Nimeteseka muda mrefu, wewe wajua zaidi, tena unichunguze na
Tena unichunguze na kunichunguza. Yamkini niliteseka toka tumboni kwa mama yangu, wewe walijua.
yamkini niliteseka toka tumboni mwa mama yangu, wewe wanijua.
Naomba Bwana ukanifanye kuwa salama, salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na niwe salama hapa duniani, na safari yangu ya kwenda mbinguni iwe ina usalama, nisiyumbishwe, nisipotee, nisiende njia nyingine au kwenye madhabahu ambayo wewe haupo, katika jina la Yesu.
Naomba Bwana ukanifanye kuwa salama salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na niwe salama hapa duniani, na safari yangu ya kwenda mbinguni iwe na usalama, nisiyumbishwe, nisipotee, nisiende njia nyingine au kwenye madhabahu ambayo wewe haupo, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya.